Magonjwa yanatoka, maana hapo mahali pana kila kitu. Operesheni zote Yesu anafanya, uponyaji wa kila aina Yesu anafanya. Hakuna jambo ambalo linaweza kumshinda. Ndio maana Mungu akamuuliza Yeremia, ni jambo gani ambalo ni gumu lisiloliweza? Yeremia, ni jambo gani gumu ambalo lisiloliweza? Kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Tupo nyumbani mwa Mungu, safisha moyo wako, mpende Yesu, atakuhudumia kuanzia leo mpaka Jumapili. Mbele za Mungu hakuna shida, mbele za Mungu hakuna magonjwa. Nimemwona Yesu akinitetea, nimemwona Yesu akinipigania, nimemwona Yesu akinivusha, nimemwona Yesu akinisikiliza. Mwezi wa nne tulikuwa kwenye mkutano wa Pasaka. Kuna mahali walikuwa wamenituma niende. Nilipokuwa nipo kule, tunahubiri, mama mmoja mwenye shida na mahitaji mbalimbali. Kumbe wachawi wametengeneza mwili wake ndio uwanja wa kwenda kufanyia mazoezi. Kila usiku anaenda kufanyia mazoezi. Yeye anaamka asubuhi amerunda, amechoka. Wakakata mikono yake kwenye ulimwengu wa kichawi, wanaenda kufanyia kazi zao. Wakati wanachukua mikono yake wanaenda kulimia, asubuhi wanamrudishia. Yeye anapowahi kwenda shambani, mikono hafanyi kazi. Akapita mbele, akaokoka. Alipookoka yule mama, tukafanya maombi kwa ajili yake, akarudi nyumbani kwake. Uso wake ulikuwa unaonekana kama vile ni marehemu aliyetoka kaburini amefufuka. Saa ile tumefanya maombi, kesho anapokuja uso wake ukatoka umeng'aa. Tumesitisha barabara za wachawi, hakuna kwenda kufanya uchawi mlango kwake. Sikia nikwambie, wakati tumemaliza wiki nzima, tunapohamia mkutano mwingine, na yeye akahama pamoja na sisi, tukakaa naye wiki nzima, akarudi nyumbani. Wachawi kama kawaida yao walivyozoea, wakapanga safari kwenda kufanya mazoezi kwenye mwili wake. Wasijue kumbe yule mama amebadilika, amembeba jina bora lenye nguvu lipitalo majina yote. Wakawahi wanaenda kufanya tena mazoezi walivyozoea. Mpaka hivi ninavyosema, yule kijana amekufa, hayupo, amekufa. Aliporudi tena kwenye uwanja wa mazoezi, kumbe sio uwanja wa mazoezi tena, ni uwanja wa kuabudia, ni mahali Mungu anakaa. Yule kijana hayupo mpaka dakika hii, amezikwa, amezikwa. Nimemwona Mungu akinipigania, nimemwona Mungu akinitetea, nimemwona Mungu akinipigania, nimemwona Mungu akinivusha, nimeuona mkono wa Bwana. Siwezi kusema kitu cha mtu mwingine, nasema niliyoyaona. Na baada ya kumpata Yesu, ninazo nguvu, sina hofu na maisha yangu. Nikutane na wachawi, hawawezi kuzuia safari yangu, ninavuka, maana nimembeba aliye mwenye nguvu, nimembeba naye pasua bahari, nimembeba naye uwezo wa kusimamisha jua, nimembeba naye fufua wafu, nimembeba naye waambie watu jitwike magodoro yenu. Niliyembeba sio mtu wa kawaida, nimemleta kwako leo, nimemleta leo Yesu kwako. Hebu pokea nguvu ya Mungu atembee pamoja na wewe. Pokea uwezo wa Bwana kuanzia leo. Usikubali kuteswa, kuanzia leo usikubali kubaki kama ulivyo. Bwana Yesu, nimetafutwa miaka mingi na mchawi mmoja mwanamke, miaka mingi ninatafutwa ili niuawe, natafutwa ili niuawe. Kila napokuja hanipati, kila napokuja hanipati. Aliponitafuta kwa miaka mingi, akapitia kwa mtoto, sikia, akapita kwa mtoto. Alipopiga kwa mtoto, moyo wangu ukajita, nikasikia kabisa mapema taarifa zinaniambia hawamtafuti mtoto, wanakutafuta wewe. Nikasimama na Bwana. Niliposimama na Bwana, mke wangu akaugua sana, akaisha haraka haraka, fasta fasta, mawazo yakapanda, nikawa nafunga na kuomba, nasema Mungu, asife mke wangu, asife mtoto, nisife mimi, simama tupiganie. Wakati nimekaa hapo ninaendelea, wanaendelea na mapambano huku, wakakuta kule walikopitia haiwezekani. Siku moja akafunga safari yule mwanamke, anakuja nyumbani, na ninamuona usiku wa manane, ninamuona anaingia huyo kwenye nyumba yangu. Alipoona nimemtazama hivi, akarudi, akaenda kujipanga tena, akajipanga upya. Alipojipanga upya.
Siku ile alikuja moja kwa moja akaingia mpaka ndani. Alipoingia ndani anapika tu, majeshi ya mbinguni yalikuwa sawa, yamekaa sawa, yamejipanga tayari kutupigania. Wakamtaka yule mama, wakamkalisha, walianza kumpa adhabu saa ile ule usiku. Alipigwa, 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 wakamsamehe, wakasema ondoka, usirudi tena. Aliporudi asubuhi nakutana naye, hawezi kunitazama. Najivunia Yesu, ana nguvu za kutosha. Najivunia Yesu, najivunia msalaba, najivunia wokovu. Naam, hata wakinisema vibaya, mimi na Yesu nasonga mbele. Hata wakinikataa watu, mimi na Yesu nasonga mbele. Hata wakinitenga, mimi na Yesu nasonga mbele. Nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona mkono wa Bwana. Wewe walikusema kwenye kituo na mwezi uliopita, kamoyo kako kakasema tupige mpaka n'umusuku bakukolerirenga tuliwulire. Wamekuegamia na kukiegamia kwenye kiturano, wanakupembeleza, we mama nani, rudi. Bahati yako mimi sio mwana kiturano, mimi ningekufuta. Kama Yesu alisema vibaya, wewe ni nani wasikuseme vibaya? Wewe ni nani wasikuseme vibaya? Umewahi kuja mtu wewe? Kwa nini wasikuseme vibaya? Kwa nini wasikuseme vibaya? Na hasa wenye matatizo ni wakina mama, ndio wana matatizo mengi, na tunaulaumu, tunaulawama twingi. Ndio maana Yesu alipoona kupitia kwa Paulo akasema, muishi nao kwa akili, maana ni wadhaifu. Na leo hii ukisema ni wadhaifu, wanasema amekosea. Mimi sijakosea, nasoma neno. Serikali ndio inasema nyinyi sio dhaifu, mimi nasema nyinyi ni dhaifu kupitia neno la Bwana. Udhaifu wenu uko hapa.